Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia katika upande wa promotion na advertisement. Na hapo ndipo tunapojiuliza nini maana ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, maana ya utalii pasipokuwa na promotion pamoja na advertisement ni sawa na kazi bure. Tunafahamu umuhimu wa haya mambo mawili katika kuhakikisha kwamba tunautangaza utalii wetu, tunaitangaza Tanzania kimataifa. Na hapo basi ndipo ambapo tunapoweza kupata watalii wengi kuja nchini Tanzania. Kwa bahati nzuri, nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia na tuna kila sababu ya kujivunia kutokana na maliasili zilizopo pamoja na vivutio vingi vilivyopo katika nchi hii. Na wakati mwingine ndipo tunapojiuliza kwamba tunasemwa ni nchi masikini au sisi masikini, umasikini wetu unatoka wapi wakati tuna utalii, tuna maliasili na tuna mambo mengi ambayo yanaweza kutuletea fedha za kigeni na hatimaye kumkomboa Mtanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jana tuliona wageni waliofika hapa ambao kwa namna moja wamechangiwa na wizara hii kuweza basi kuja hapa na kwa namna moja au nyingine, hasa yule Miss Ukraine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakwenda kwa upande wa hapa nyumbani kwetu kuona ni kwa jinsi gani tunawatumia Watanzania ambao wameonyesha mafanikio makubwa katika kuwa brand katika, na wao sasa wakatumika kama mabalozi wetu kuweza kutangaza utalii wa Tanzania. Na Mheshimiwa Naibu Spika, juzi nilisimama kwa Mbwana Samatta na nitaendelea kumzungumzia Mbwana Samatta kutokana na kazi nzuri aliyoifanya kuitangaza ramani ya Tanzania kupitia soka la kulipwa kule nchini Ubelgiji. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inapaswa sasa basi kumtangaza kama huyu ni balozi ili aweze kuendelea kutangaza utalii wetu kule. Kama ameweza kufanya hivyo, kaka yangu Kigwangalla, kaka yangu Kanyasu, kwa nini tusimtangaze huyu na kumtumia kuwa kama ni brand balozi kuweza kuitangaza nchi yetu na kutangaza utalii wetu kwa kupitia soka analocheza? Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, Mbwana Samatta ataweza kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwaleta watalii wengi kuja kutembelea nchi yetu na hatimaye kupata pesa kutokana na wale watakaokuja hapa. Lakini juzi juzi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumemuona mwanadada Hadhara Charles ambaye tumekuwa tukimuona ni mtu wa kawaida akikaa chini na kupiga zile danadana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Azara ameweza kumhamasisha kiasi kwamba mpaka rais wa taifa kubwa la Marekani Donald Trump kuweza kumzungumzia mwanadada huyu ambaye sisi wa Tanzania tumemuona kwa muda mrefu tukimchangia vipesa vidogo vidogo. Na tayari sasa Azara ameingia mkataba na kampuni ya Nike. Kwa hiyo sasa je, sisi kama Watanzania tunamtumiaje Azara ili kuweza kutangaza utalii wetu huko atakapokwenda, Mheshimiwa Naibu Spika? Hii itasaidia kwa Watanzania, lakini pia wasanii wetu na wanamuziki mbalimbali, na wao pia bali ya kufaidika, lakini taifa tutaweza kufaidika mara mbili zaidi kutokana na kazi zao au vipaji vyao wanavyovifanya.
Sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga.